Shida iko namna hii, nguvu za kiume zinapopungua sio ugonjwa, ni lifestyle ya maisha yako wewe, sawa? Na zinapungua kwa sababu gani? Tumeshazungumza. Mfano, mtu mwenye kisukari lazima nguvu za kiume ziishe kwa sababu damu haizunguki ipasavyo, anakuwa yuko weak, sawa, hali vizuri, sawa, na mwisho wa siku anashindwa kufanya lile tendo la ndoa. Sasa kinachoenda kufanyika sisi kwetu, kwa sababu tunaenda kuifufua ile seli yake ambayo ndio inaleta tatizo, anatumia bidhaa na tunampa na ushauri wa baadhi ya vyakula, mazoezi na nini, maanake mtu anakuwa alijali. Kwa hiyo sio ugonjwa, ila ni lifestyle fulani ambayo ipo. Sasa kila mtu anaposema nina dawa za nguvu za kiume, hakuna dawa ya nguvu za kiume, sawa, ila kuna elimu kuhusu kuboresha nguvu za kiume ziendelee kufanya kazi, sawa. Na ndio maana tunajitahidi sana kina baba wapate sana elimu ya shina seli. Akijua maana ya shina seli na umuhimu kwenye maisha yake, hatutapata hizo changamoto za nguvu za kiume. Mwanaume atakuwa alijali muda wote.
Lakini kuna watu wanaoamini kwamba kuna uhusiano mkubwa wa matatizo ya kisaikolojia pia na tatizo la nguvu za kiume.
Yeah, ni kweli. Unajua ndivyo Mungu alivyotuumba, tufurahie. Ili tendo ni la kufurahia. Sasa kama ufurahii, lazima uwe afya ya akili itakukamata, kwa sababu Mungu alivyoumba ni lazima ulifurahie. Na katika kufurahia sio tu kile kitendo cha kuweka na kutoa, kuna vitu vinaendelea pale vinavyosababisha akili ifanyeje, iweze kutulia. Sasa unakuta baba amefika tu kamaliza biashara, mwenzake bado, na ndio maana unakuta ndoa sasa hivi tunagongana vitu. Kwa hiyo hapa inatakiwa kuwe kuna mazungumzo ya mama na baba kwamba ndugu yangu mimi sifiki, na baba aseme mimi siwezi kukufikisha. Shida ni nini? Tuanze kula vizuri, tuanze mazoezi, twende Phytoscience, tuchukue stem cell, tufufue wale askari wetu, tufufue ile immune yetu, ili haya magonjwa ambayo ni kisukari, pressure yaweze kuondoka yenyewe kama yapo, na kama hayapo tujikinge nayo. Lakini pia tuweze kutengeneza maisha ambayo ni affordable, ambayo hayatatuletea magonjwa baadaye. Kwenye ulaji chakula, kuna namna tunasema kuna vyakula hutakiwi kula usiku kwa sababu vinajibadilisha na kuwa mafuta. Wanasema hivi katika swala la ndoa, mimi binafsi nalisemea ndoa inahitaji vitu viwili tu, afya na kipato. Mkiwa na afya njema, mkiwa na kipato hamtagombana. Changamoto inakuja, mwanamke anakuletea stress, maanake na majukumu ambayo huwezi kumtimiza. Inabidi atoke aache watoto akatafute hela, inabidi aache akuache naye kukushughulikia, yuko kwenye biashara. Akija huko na madeni na marejesho, atakupenda saa ngapi? Na wewe huko ulikotoka umekula vibaya, umekula chapati 4, Pepsi, mayai nini tangu asubuhi, sambusa, karanga, unakuja unamlalia mtu, unacheua tu, nguvu za kiume hamna. Kwa hiyo ni mazungumzo tu yanatakiwa yafanyike kwamba tubadilike.